Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.
Anataka apige pasi za aina gani? Nitakupa mfano, ilikuwa mechi ya Simba na Yanga, kuna mechi moja, kuna pasi moja hivi aliipiga Saido Ntibazonkiza ya kibao hivi, kaenda ni kama ile ule mpira alikuwa anaukuta Mayele, ilikuwa ni moja ya goli bora ama pasi bora sana kuwahi kuitoa Saido katika ligi ya Bongo. Lakini baada ya pale Saido akaishia kwenda Instagram na kuandika, ulitaka nikupe pasi ya aina gani Mayele? Yaani vitu vizungumza vitu kama hivyo kwamba hata aliwahi kumtokea pia yule mzee wa kukera Steven Sey akiwa na Namungo. Pre-season alikuwa anapata tabu sana. Pengine aina nyota ambao alikuwa anacheza nao kule nyuma. Yaani nyuma yake hawa kina Kikoti, kina Bigilima na Blaze walikuwa hawampi pengine kile ambacho alikuwa anataka kwa sababu ya ugeni wake kwenye kikosi. Lakini baada ya timu kuclick na alivyoanza kuzoea timu, alivyoanza kuzoeana, tukamwona akawa anafunga na kukera watu. Kwa hiyo ina faida kwenye pattern, lakini pia hata kwa namna wachezaji kuelewana kitabia na mikimbio. Kwa mfano Okra tunasikia huko mchezaji mzuri anakimbia nini, piga miguu yote miwili na vitu vingine. Lakini sio tu piga miguu yote miwili, unapiga ukiwa unapata mpira ukiwa wapi? Haya, huo Nelson Okwa sio tunasikia mwingine mwa wachezaji wazuri sana, lakini kama huja train naye huwezi kumpa. Na ndio maana mchezaji akiwa ameenda kwao labda likizo au ameondoka kwenye kambi, akirudi atachukua zaidi ya siku moja au siku mbili kupumzika kwa ajili ya kuingia kwenye timu taratibu. Kwa hiyo iko hivyo pia hata kwenye usajili wa wachezaji wapya. Ila swala la Manzoki, kama Simba kwa wanaonyesha nia na wakasema kwamba pengine watasubiri mpaka mkataba wake uishe, ni swala la muda. Kama walisema ataenda kutoa hizo milioni 100, sijui milioni 300, popote vile, kama wana nia kweli wanahitaji mshambuliaji, watakwenda kumchukua.
Utofauti wa Manzoki na washambuliaji wale watatu wa Simba ni nini?
Na binafsi nisiwe muongo, naweza kusema form ni temporary lakini class ni permanent. Kuna baadhi ya nyota wa Simba wameonekana kuwa kwenye tumeona wakiwa kwenye class zao, yani kwa maana ubora, na hawakuwa kwenye form. Yani form yao imeshuka msimu uliopita. Mtu kama Meddie Kagere amefunga back to back, amekuwa yani top scorer back to back, lakini hajawahi kutoka nje ya magoli 10 kwa msimu. Kwa hiyo tunasema mchezaji ambaye ni yupo kwenye class. John Raphael Bocco amekuwa mchezaji ambao kuna wakati mzuri zaidi. Lakini kwa Manzoki sina namba nzuri za misimu iliyopita nyuma, lakini fomu yake ya msimu uliopita ilikuwa superb sana, kiasi ambacho amekuwa si top assist, amekuwa si mfungaji bora, amekuwa si mchezaji bora. Hivyo wote vimekuja kutokana na fomu yake ya msimu uliopita. The same tunapomwangalia mtu kama George Amani Mpole, kwamba msimu wote alikuwepo, pengine ikiwa daraja la kwanza, ikiwa ligi kuu, lakini fomu yake ya msimu uliopita, so kama ameanza kuwa na hiyo class, tutamuona msimu ambao utakuwa unakwenda kuanza
Kwa hiyo kwa maana yake kwamba Simba wakifanikiwa kumpata Manzoki watakuwa wamelamba dumu.
kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunachokihukumu kwenye eneo la ushambuliaji ni namba, kwa maana ya umefunga magoli mangapi, sio umeassist. Wewe ni mshambuliaji, kazi yako ni kufunga, tufungie tuone. Kwa kama amefunga amekuwa mfungaji bora, hakuna shida. Huyo Okra ambao tunamzungumza amekwenda Sudan, amekuwa mfungaji bora, ligi ya kwao amekuwa mfungaji bora, na amecheza ligi kama tatu zote amekuwa amefunga zaidi ya magoli 10, maana yake mchezaji mzuri. Kwa hiyo form ama na klasi yake zimekuwa zikimpa credit kila leo, kwa maana ya Simba kumpa nafasi kwamba njoo kwa utupe hiyo huduma. Kwa hiyo na rate huo usajili katika engo hiyo.
Sasa umemzungumza George Mpole, ameimbwa sana hapa kwetu, lakini ghafla kama umeme waliokumeisha alafu tunaona kimya. Unahisi ni kwa nini taa George Mpole imezima ghafla?
Kama anawashauri basi washauri wake wamekosea pakubwa. Ligi ya Bongo ina vitu viwili kwa swala la usajili, form na trend, ambayo vyote vinaendana ili upate wewe maslahi. Ukiwa upo kwenye trend ya kufanya matendo mazuri au matukio mazuri, itakufanya soko lako au thamani yako ipande. Ukiwa upo katika form nzuri, itakufanya thamani yako ipande katika soko la usajili. Kitu ambacho kwa George Mpole imekuwa hivyo. Alafu kwenda Kariakoo au kwenda Chamazi Ni miongoni mwa sehemu kubwa kwa mtu ambaye yupo kwenye piki hapa katika fomu katika msimu husika. Na hizo honi zikipigwa ni lazima upande ile gari uende. Yaani ukiambiwa bwana mlango tumefungulia panda tuondoke, inabidi uingie uende. Kuna faida. Inaweza ukaenda na usifanye vizuri, lakini in terms of maslahi ukapata pesa. Ndio sajili nyingi ambazo tunaziona zimetokea za Kariakoo, nyingi mno. Mtu kama Muhilu ametoka zake Kagera, amepata furushi lake, amekaa nalo, maisha yameendelea. Mtu kama Mwamnyeto, uzuri Mwamnyeto ameendelea kuwa na performance nzuri. Lakini mchezaji ambaye alikuwa ni bei mbaya ama ghali pia, sababu Simba na Yanga wote walikuwa wanamhitaji. Tazama kina Ibrahim Ame hawa, kina Gadiel. Yaani ni kwamba Simba na Yanga au Azam sisi zikikuhitaji, huna haja ya kuhesitate na kuanza kufikiria mara mbili. Eti kwamba nisipopata nafasi ya kucheza. Sasa lini utakobaki huko zako Geita, sio huko zako Kagera, huko utapata labda fungu furushi la milioni 80, utapata wapi? Njoo uchume pesa, ukishindwa kucheza na utafuta malisho sehemu nyingine msimu ukimalizika. Kwa sababu hela inakuja tu. Na kuwa na mgodi jambo moja, lakini Simba na Yanga ni jambo lingine. Wanasema Simba na Yanga ni njia panda Ulaya, na Azam FC ni njia panda Ulaya. Na bado Dismas ametokea Azam FC ameenda Ulaya. Sasa hivi tunamuona yuko zake Ubelgiji huko. Kwa hiyo mimi naamini washauri kama walikuwa wanamshauri basi walimshauri vibaya, pengine kusubiri, yani kwamba kwa sababu unajua Simba na Yanga hazina muda wa kusubiri, kwa sababu unaposema Simba akakupigia, subiri basi kwanza wiki moja nitakupa majibu. Wao wanaamini unasubiri simu ya Yanga. Azam akikupigia wakasema subiri kwanza, basi wao wanaamini unasubiri simu ya Kariakoo, kitu ambacho wao huwa hawapendi kusubirishwa. Kwa hiyo fanya maamuzi, mtakuwa mnasumbuana kwenye simu na kunegotiate mpaka mtafikia maamuzi. Lakini inavyoonekana kwa Mpole, sijui labda mahaba yamekuwa mengi, yamekuwa mazito zaidi, kiasi ambacho ameendelea kubakia na Geita. Kwa hiyo lakini kama ni ushauri basi washauri wake walimshauri vibaya.
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited, tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Tuna Subaru 5W30, tuna Honda HMMF, tuna Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785, 0787 537783 na 0626 54 34 14. Karibuni sana wateja wetu, tuwahudumie.